Vidokezo hivyo vimetiwa sauti na mwenzangu Stanley Nyaringita, wanakwetu wananiita Joash Onsare. Katika kisiwa cha Rusinga ambapo uvuvi umekuwa chanzo kikuu cha riziki, kundi la wanawake walioathiriwa ama waliodhamiriwa wameanzisha njia mpya kwa kuenzi upanzi wa miti kwa juhudi za kukabiliana na tatizo la kubadilisha ngono kwa samaki. Ni jambo ambalo pia limewapatia uhuru wa kiuchumi. Taarifa hii inazidi kupakuliwa, inazidi kuandaliwa na mwandishi wetu Brian Odhiambo ambaye anatutaarifu. Mwelekezi wangu Nika ananiambia taarifa hii ipo tayari kabisa, hebu tuipate.
Karibu na ufuo wa Lwanda Rombo kwenye kisiwa cha Rusinga, wanawake hawa wanafanya kazi kwa bidii kwenye kitalu chao cha miti, tofauti na hapo awali walipokuwa wakigombania samaki kando ya ufuo. Salome Auma, mwanachama wa kundi la wanawake la Boundary, anasimulia jinsi idadi ya samaki katika ziwa ilivyoanza kupungua, hali iliyowalazimu kugeukia upandaji miti wakati ushindani wa samaki ulipozidi.
Zamani tulikuwa kama tuna tafuta samaki baharini tupate kitu ya kupatia watoto, na tunaona kama samaki imekwisha. Sasa tulijaribu kutengeneza hii tree planting.
Auma anaeleza kuwa uamuzi huu umeongeza umaarufu wao na kuboresha hali zao za maisha na kuathiri vyema mazingira.
Kutana na group inaitwa Well. Sasa walitufundisha kutengeneza vitu hii, tena walitufundisha kutengeneza nini masangara iwe safi.
Gertrude Tala ambaye anafanya kazi na shirika la Women Empowerment Link anazungumzia changamoto za kuwashawishi watu kubadilika kutoka kwa shughuli zao za kawaida. Anaongeza kuwa kupitia bidii, wanawake hawa sasa wamehitimu kupata ruzuku ambazo zitawasaidia kupanua mradi wao.
Can be very hard to encourage people to diversify their source of livelihood. For example, we know that in Luo Nyanza and specifically in Rusinga Island, women and everyone else practice fishing as their major source of livelihood. But women do a lot of restoration work, but most of the time, whatever they're doing is not taken into account or it's not recognized. And through what we've done, they've been able to access some funding, for example, from Financing Locally Led Climate Action, which is called FLLoCA. It's a source of funding that is going to help them to boost in their initiatives.
Kwa upande wake, Roy Otieno, mkurugenzi wa kaunti ya Homa Bay anayehusika na mabadiliko ya hali ya hewa, amethibitisha kuwa sekta ya uvuvi iko hatarini kutokana na kupungua kwa idadi ya samaki katika ziwa Victoria.
These two islands are heavily dependent on capture fisheries, and most of the households there depend on the labor they give to the fishing industry that is thriving. But that industry is now threatened by the dwindling stocks of fish in Lake Victoria. And that calls for a diversification of sources of livelihoods and income.
Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.
Tusalie katika eneo hilo la Nyanza. Rais